Yo, karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV, mimi naitwa Elvis Andres na hii hapa ni Bayboy TV. Kwa hiyo fanya yako ya kusubscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe afu tuende sawa. Bana, kama ilivyokuwa ada, watu wamekuwa wakitutembelea hapa Bayboy TV, tunapiga nao story tofauti tofauti, na leo tumetembelewa na mgeni wetu ambaye tutamsikiliza vitu tofauti tofauti, tutapiga naye story. Usikae mbali na sisi. Tenzao. Oi, karibu sana mzee.
Nashukuru.
Oh, ni aje mzazi?
Fresh baba, vipi?
Good. I say wewe unaitwa nani?
Aisee, naitwa Save Beta.
Karibu sana Save Beta hapa Bayboy TV. Tutapiga story mbili tatu, utatuelekeza ni kitu gani umekuja nacho hapa afu Watanzania waweze kufahamu. Eh bana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Unaitwa Save Beta. Save Beta ni jina uliopewa na wazazi au ni jina la kutafutia ugali? Kwa sababu mimi jina nilopewa na wazazi naitwa Elvis Robert, lakini hapa YouTube unatafutia ugali kama Bayboy. Wewe unaitwa nani na Save Beta ni la kutafutia ugali au la nyumbani kabisa?
Save Beta ni la kutafutia ugali, la nyumbani kabisa nilopewa na wazazi wangu ni Severini Desderi Sarwat.
Severini Desderi Sarwat, karibu sana. E bana, wewe unafanya nini?
Mimi nafanya muziki.
Na bila shaka ndio kitu ambacho kimekuleta Bayboy TV tuweze kupiga story mbili tatu zinazohusiana na mziki. Unafanya mziki aina gani?
Nafanya R&B, Bongo Flava pia.
Okay, na safari yako ya mziki ilianzia wapi? Na tutapenda baadaye, mimi najua Watanzania wenzangu tunapenda tusikilize ni kitu gani umekuja nacho au ni kitu gani ulicho nacho. Safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Tangu zamani nilipokuwa primary huko kwenye darasa la tano la nne nilijikuta tu naupenda mziki, kusikiliza mziki, miziki mbalimbali ya wasanii wa aina tofauti tofauti. Sasa baadaye nilipofika O level ndo nikajikuta sasa nikajitambua kwamba mbona nina kitu ambacho naweza nikafanya watu wakakisikiliza.
Na ukagundua una kitu kweli.
Ndo nikajua kwamba kumbe mimi nina kipaji cha kuimba.
Ni msanii gani ulikuwa unapenda kumsikiliza kibongo bongo?
Kipindi hicho nilikuwa napenda sana kumsikiliza Alikiba, Lady Jaydee. Baadaye ndo akaongezeka Diamond sasa. Na sasa hivi wako wengi sana.
Kwa hiyo tutegemee kusikiliza flavor nyingi tofauti tofauti kutoka kwako ambazo zinafanana na hao watu ambao wamekuinspire wewe au wameweza kuinspire wewe kuingia kwenye game, tuweze kutegemea flavor kama za kwao kutoka kwako.
Pia ndo hivyo ndo lengo langu.
Mimi na Watanzania wenzangu tunataka sasa tujiridhishe. Kwanza kabla hatujaenda kujiridhisha kutokana na kipaji chako, sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umewahi kurekodi maishani mwako?
Sasa hivi nimerekodi ngoma tatu. Moja inaitwa Umenibamba, nyingine inaitwa Utavumilia, nyingine ndo inaitwa ndo hii hapa nimerekodi juzi juzi hapa inaitwa Haimodosho.
Modosho. Sasa kutokana na hizo ngoma zako, kuna ngoma ambayo umeweza kuipeleka radio kuweza kusikilizwa na Watanzania, na kama ulipeleka radio mapokezi yake yalikuwaje kutoka kwa Tanzania?
Anasema pokezi kwa kweli ni mazuri sana. Pia ninachohitaji Watanzania waendelee kunisupport vizuri, niweze kufika pale ambapo patapendeza na patavutia.
Nimeipenda sana. Sasa tunataka tusikilize sasa ni kitu gani ambacho umekuja nacho au ni flavor gani ambayo unaweza ukatupa na Watanzania wenzetu tukaweza kuisikiliza. Eh bana, tunamwachia kipaza sauti anafanya yake kama ulivyofanya yako ya kusubscribe katika Bayboy TV. Eh bana, wape vyuma kwanza.
Yeah. Aya, ulizidisha maringo, sasa uko singo, ulituona hatukufai, umepaka mkorogo, uongeze urembo, umri umeshakwenda umechuja. Yeah.
Je, hiyo inaitwa umechuja mwanangu au inaitwaje?
Ngoma inaitwa Umechuja, umri umeenda. Demo alijifanya mrembo sana, akazidisha maringo.
Ndio ukamkuta amechuja sasa kwanza good mwanangu, hiyo nimeipenda sana. Kama unavyosikia jamaa ametupa kionjo cha ngoma yake, anasema inaitwa umechuja. E bana, sasa watu kuna Watanzania mimi na imani wanataka kwanza una management.
Management kwa sasa bado sijapata na nafurahi sana kupata management na itapendeza sana nikipata management.
Huwa unahisi kuna umuhimu gani kwa msanii kupata management? Kwa sababu kuna wasanii ambao tunawafahamu wanaendesha kazi zao wenyewe bila kuwa na management. Mfano Young Killer Msodoki anafanya kazi zake kama yeye bila kuwa na management, japo aliwahi kusaini mkataba na Wanene, mkataba wa wiki wa miezi 6 na baadaye akaweza kuvunja na sasa anajisimamia. Wewe unaona kuna tofauti gani kati ya msanii kuwa na management na kutokuwa na management, au unalizungumzia vipi?
Tuna Maono tofauti, management kwa underground inakuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu underground ana changamoto za kifedha, ana changamoto nyingi sana za kutafuta connections na watu mbalimbali ambao wanafanya shughuli za mziki, na pia management kwa underground itamsaidia kufanyiwa promotion mbalimbali, hata kufanya tour mbalimbali kwenye radio stations na kadhalika.
Kwa hiyo unaona kuna umuhimu kabisa wewe kupata management. Sasa kuna watu wanataka waku manage maybe, mimi najua Baby Boy TV ndio kituo chao, wanaweza wakakuona wakataka waku manage. Watakupata vipi katika mitandao ya kijamii ndio dhati kutaka kusupport, na kuna mashabiki watahitaji labda vitu fulani kutoka kwako, ndio dhati, kwa sababu hatuwezi tukajua, unaweza ukakuta tunaongea na star wa kesho hapa. Hebu wape contact zako kwanza.
Contact zangu nina namba za Voda 0753 37 97 91. Pia niko WhatsApp kwa namba hizo hizo nilizozitaja. Pia niko FB Severini Sarwat, utaniona pale ukisearch Severini Sarwat. Nadhani niko tu kwenye FB na WhatsApp kwa sasa hivi.
Good sana. Sasa maneno gani unawaambia mashabiki zako au watu ambao wameweza kukupenda au ambao watakuja kukupenda baadaye, wewe unawaambia nini?
Aisee, ninachoomba cha msingi sana kikubwa ni support yao, waendelee kuzisupport ngoma zangu, waendelee kunisupport kwa hali na mali ili niweze kufika mahali panapopendeza.
Hicho ni kitu kizuri mwanangu, nimekipenda na maneno ambayo umeweza kuambia Watanzania. Mimi najua kama kwa hiyo una kitu na hizo ngoma zako vipi, ziko YouTube au vipi?
Ngoma tayari ziko YouTube. Kwa hiyo ni watu tu waendelee kuziangalia.
Kwa hiyo akifika YouTube ana search Save Beta, ana search nani?
Ata search Save Beta au ata search Hali Halisi TV atazikuta humo.
Ah, Hali Halisi TV. Basi good. Sisi tunashukuru sana, nashukuru sana kwa time yako mwanangu.
Aisee, haina noma, nashukuru sana pia kufika Baby Boy TV.
Asante sana, karibu tena. Sisi tupo hapo, ukiwa na kitu kipya au unahitaji mazungumzo na sisi, karibu sana, milango iko wazi. Wewe cha kufanya tupigie simu kama ulivyoweza kutupigia simu, na sisi tutakujibu kwamba njoo leo, njoo kesho, ndio that. Karibu sana.
Haya, nashukuru sana.
Good.
Okay.
Tanzania waage.
Oi, bye, ni siku nyingine tena. Nafurahi sana kufika Baby Boy TV. Ra.